Ambaye imeamua ni one term, one team, one nation. Ningependa kumshukuru mwenyeji wetu kwa kitendo endelevu na kielelezo kwa wengine wetu kwamba msingi bora wa uwiano katika siasa ni kutafutana na viongozi wa fikra, utafiti na upembuzi wa kinifu. Ambao hawajui upembuzi wa kinifu kwa Kiingereza inaitwa critical analysis. Sie tunajua kwamba tumekuwa tunafanya siasa kama lele mama, kama malezi ya mama, kama kitu cha mzaha. Mjinga anakuchezea, anakupatia shilingi 10, unasema wewe peke yako. Unaalikwa kukutana na watu wa fikra, unasema nitalipwa nini? Yaani huo utoto umekuwa ndio mwelekeo na matamshi yetu kama Wakenya. Lakini vile mwenyeji wetu amesema, tunapitia pahala nyeti, pale ambapo mle mzaha tumeufanya kwa miaka imepita hauwezi ukaendelea tena. Ukiona vitu wanafanya kama katuni kengine kutoka huku North Eastern kanaitwa Duale, kalifukuzwa, kalikataliwa na viongozi wa kimajeshi kwa sababu ya tabia yake na ulafi wake. Amekuja sasa afya, anatueleza kuna compliant hospitals in Northern Eastern Kenya 700 kwa SHA. Nauliza, population ya North Eastern iko kiasi gani? Kuna hospitali ngapi kwa which percentage of the population? Yaani mazoea kwamba ukiiba na Ruto anakubalia, inahalalika kuendelea kuiba zaidi hadharani na kututusi ukicheka. Samahani, hatuna muda wa kutosha, mimi ningependa nikaongelea muda mrefu, lakini tu ni kusema sisi tunaheshimu sana hatua yako ya kwanza, Bwana Kalonzo Musyoka, kualika viongozi wa vijana na viongozi wa kisomo na fikra endelevu, mjadiliane nao pamoja. Nahimiza na wasihi wenzangu, hii kwetu hatua ya kwanza kwa kutafuta uwiano wa maana wa kudumu kati ya uongozi wa kisiasa na uongozi wa kisomo na kifikra. Pamoja tutabuni sera, nadharia na vingine vyote vinahitajika kuligomboa taifa letu. Kwa wale vijana ambao wengine wao pengine mnalemea Kiswahili kisichokuwa cha Sheng, niseme tu mawili kwa Kiingereza. We are at a moment where we are not trying to prove that any generation is better than another. But we know that inordinately your generation bears a burden of a debt can that is being kicked down the road. Ruto is borrowing money on the commercial markets, expensive money to pay cheaper debts, but he's kicking the can about when that money is going to be paid, when you are the ones who are going to be responsible, and he'll be back in the village roasting goats. We do not want to compete between generations. We want to create conditions under which representatives and leaders of younger Kenyans sit down with us, with the leaders of thought and research, with the political leaders, and we co-own the agenda of this nation.